Uhali gani mpenzi mtazamaji wa channel ya MultiSide, karibu katika channel ya MultiSide. Leo hii nimekuandalia makala ya tutorial ambayo itakuelekeza ni namna gani wewe uliyehitimu kidato cha 4 mwaka 2022, ni namna gani basi utaenda kubadilisha selform, namaanisha machaguzi yako uliyoyafanya, aidha ni advanced au colleges. Kwenye colleges tunamaanisha technical colleges, health colleges au education colleges. Kwa hiyo ukiwa nami nitakuelekeza ni njia gani unaweza kuzifuata jinsi ya kubadilisha selform hatua kwa hatua, kuanzia kulogin, kuanzia kuregister, kulogin na kuingia kwenye mfumo wenyewe wa kubadilisha. Nami utanielewa. Niliyekuandalia makala hii si mwingine ni Silvanus Mushi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya MultiSide. Karibu, karibu usonge nami. Kama hutojali unaweza kuangalia clip hii fupi ya Dr. Charles Msonde ambaye nimekuandalia, ambayo amevizungumzia baadhi ya vitu vya kuzingatia wewe kwako wewe mwanafunzi na mzazi kabla ya kubadilisha self selection kwenye selform. Ila kama hutojali unaweza pia kuskip maongezi yake na ukasogea mbele zaidi. I mean ukaenda kwenye tutorial yenyewe.
Wanafunzi hawa waliofaulu kwa madaraja ya juu, yani daraja la kwanza, la pili na la tatu, kwa idadi hiyo ya 192,348, kwa sifa hiyo wanaweza wakadahiliwa kujiunga na kidato cha tano. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya jukumu la uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano ama vyuo vya kati katika fani mbalimbali, huwa inafanya hivyo kutumia mfumo wa kompyuta, mfumo ambao uliandaliwa kwa ajili ya uchaguzi wa wanafunzi hao. Kwa hiyo linafanya kidijitali. Lakini ili mfumo ule uweze kufanya kazi vizuri ya zoezi hili la uchaguzi wa wanafunzi hao, ni lazima wanafunzi wenyewe wawe wameshajaza machaguo yao. Wanafunzi hao huwa wanawajibika kufanya machaguo yao wanapokuwa shuleni, kabla hawajaondoka shuleni. Wanabainisha katika machaguo yao wanataka wakasome tahasusi gani, wanataka wakasome shule gani ya sekondari, ama kwa upande mwingine wanachagua wanataka wakasome fani gani, kama watashindwa kwenda kidato cha tano, ama watataka wenyewe wakasome tu fani badala ya kwenda kidato cha tano. Je, wanataka kasome fani ya ualimu yani, ama wakasome fani ya uganga, au wakasome fani gani? Wanafunzi hawa wetu wakiwa kidato cha nne kule shuleni huwa wanajaza machaguo yao. Serikali inatoa muda wa wiki 3, siku 21 kuanzia siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 3 2023 hadi tarehe 6 mwezi wa 4 2023. Kipindi hicho tunaamini kinatosheleza kabisa wanafunzi wetu kuweza kufanya mabadiliko ama maboresho aina yoyote wale ambao wataona kuna haja ya kufanya hivyo. Wanafunzi wetu tuhakikishe tunafanya marekebisho kama ni lazima kufanya hivyo katika muda huu uliowekwa. Hakutakuwa na mabadiliko mengine yoyote kipindi kingine nje ya muda huu uliowekwa. Mfumo wa kufanya mabadiliko hayo utakuwa hewani kuanzia sasa, ili waweze kufanya mabadiliko hayo kadri itakavyowapendeza wenyewe. Tunawataka watoto wetu hawa wanapofanya marekebisho haya kadri watakavyoona yafaa, wafanye hivyo kwa kuzingatia ufaulu wao wa masomo jinsi ulivyo. Tuwashauri vile vile sana wanapofanya uchaguzi wa shule mbalimbali, sio tukajikuta unagombania shule moja mnakosa shule ile, na mfumo wa TEHAMA ulivyo ule wa uchaguzi, mkikaa kwenye shule tu hizo chache, basi mtakapokosa nafasi hiyo, na kwa sababu umefaulu unaweza ukapelekwa shule nyingine yoyote. Sio kusema mimi sikuchagua hiyo shule ndio yenye nafasi. Unapofanya mabadiliko utatakiwa kufanya mabadiliko wa marekebisho kwenye mfumo wa uchaguzi. Mfumo wa unaenda hata ukienda ku Google popote palipoandikwa student selection mis, ama ukienda kwenye tovuti imeandikwa selform.tamisemi.go.tz. Ukiingiza namba yako ya mtihani ya kidato cha nne uliofanyia mtihani, mfumo utakufungulia na utakuongoza namna ya kujaza marekebisho kama una marekebisho yako yote unayotakiwa kuyafanya.
Ndio mwisho wa hii fupi. Sasa moja kwa moja tuende nikakuonyesha ni namna gani unaweza kubadilisha selection kwenye mfumo wa selform. Karibu usonge nami. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya MultiSide.
Utaenda kwenye application yoyote yenye access to Google, kwa mfano Chrome au Google yenyewe, au kama unatumia Opera Mini au vyovyote, utaitumia hiyo kwenda kuangalia selection.
Karibu.
Kwa hiyo cha kufanya utaingia Chrome, kama mimi natumia Chrome. Baada ya hapo utaandika selform, utaandika kama inavyoonekana hapo selform.tamisemi.go.tz, mwisho selform.tamisemi.go.tz. Baada ya kuiandika utaibofya. Ikishafunguka itakuletea kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo sasa kama ni mara yako ya kwanza sasa ndo umeingia, itabidi uende kwenye upande wa register. Ila kama umeshaingia utaandika basi username yako pamoja na password, ambapo username inakuwa ni ile namba yako ya mtihani, kwa mfano S12 sijui ngapi ngapi nukta namba yako nukta mwaka. Sasa utaandika mwaka ambao umefanya mtihani wa kidato cha 4, inamaanisha kama ni mwaka jana basi inamaanisha ni 2022. Kwa hiyo utaenda upande wa register kwa wale wageni sasa. Kisha utaandika namba. Jinsi ya kuandika namba utaandika kama ifuatavyo: S yani secondary schools. Baada ya hapo utafuata namba yako ya shule, kwa mfano ni 12 70, 1272 kama hivyo. Kisha utaweka nukta kutenganisha, utaweka namba yako kama wewe ya darasani, kwa mfano 002. Baada ya hapo utaweka tena nukta kutenganisha, kisha utaweka mwaka uliofanya mtihani huo, yani uliofanya mtihani wa kidato cha ngapi? Cha 4, inamaanisha mwaka jana 2022 kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo utabonyeza utabofya verify. Baada ya kuverify hapa imegoma kwa sababu gani? Kwa sababu sifuri, umeona kwenye upande wa 002 kama namba ina tarakimu moja basi itabidi uweke 0 0 0 ziwe ngapi? Ziwe tatu. Yaani kwenye upande wa namba zinatakiwa ziwe tarakimu nne. Kwenye upande wa nini? Amaanisha upande wa namba ya shule, namba yako ya mtihani na namba ya mwaka, namaanisha 2022 zinatakiwa ziwe nne, huku nne, huku nne, hapa nne, hapa nne. Kwa sasa ndio maana iligoma mara ya kwanza, ila sasa hivi tukiverify inakubali. Baada ya hapo itakuletea kitu kama
Baada ya kufunguka hapo itakuletea ili kuconfirm kwamba ni wewe, umeona? Ili kuhakikisha kwamba mtu aliyopo ni sahihi. Kwa hapa hivi utachagua sasa, utachagua watakuletea hapa results grade, utabonyeza sema civics wamekuletea, ila atakuletea somo lolote, mfano mathematics, watakwambia, watakuuliza kwamba ulipata ngapi ili kuhakikisha kwamba ni wewe. Umeona? Utachagua hapo kama civics ulipata ngapi, utachagua mwenyewe useme A. Umeona? Baada ya hapo, hapo hivi utaandika last name, yani jina la ukoo ambalo umejaza kwenye zile ile ya kwanza ulioifanyaga, au kama ukufanya selection itabidi ujaze sasa jina lako la ukoo ambalo lipogi shuleni. Umeona? Kwa mfano useme Shio. Sawa? Baada ya hapo utaandika enter the year of birth. Hapo utaandika mwaka wako uliozaliwa, tuseme 2003, kitu kama hicho. Baada ya hapo utaenda utabonyeza hapa register. Hapo itafunguka. Ikishafunguka hapa hivi kwenye ile eneo hapa utaletewa password. Hakikisha unaweka password ngumu mara mbili. Utaweka mara ya kwanza, kwa kuwa mimi nishafungua nishaweka password ile hapa haitanionyesha tena. Ila utaweka password mara ya kwanza, baada ya hapo utaweka password mara ya pili. Sawa? Okay. Baada ya hapo kuweka password mara ya pili utakuwa tayari umeshaweka password yako, ambapo hapa hivi ukitaka kuingia kubadilisha muda wowote sehemu yoyote, unatumia simu yoyote au kompyuta yoyote, unaweka password na jina lako itakuwa ni ile namba yako ya mtihani kama ulivyoiandika. Umeona? Kwa mfano S 0702, umeona, nukta 0203 nukta mwaka wako uliofanya mtihani, mimi mwaka jana 2021. Baada ya hapo ndo itafunguka kama hivi sasa. Hapa hivi sasa utakuwa na nafasi ya kufanya nini? Machaguzi yako. Aha. Kwa baada ya hapo utaenda kwenye useme unataka kuangalia matokeo, kuna my details, kuna results, umeona? Kuna kuchange password, useme unaona password yako watu wengi washaifahamu, kwa hiyo itabidi ukaibadilishe. Ni muhimu. Hakikisha hakuna anayefahamu password yako.
Okay, moja kwa moja tunaenda kuonyesha jinsi ya kubadilisha matokeo. Kwa hiyo utaenda kwenye my details. Utaenda kwenye my details hapa. Hapa sasa itakuonyesha zile ya kwanza kujaza. Umeona ulichagua nini? Itakuonyesha hapa. Kwa hiyo ni vizuri ukapanua hivi ili uweze kufanyaje? Kuona vizuri. Utasubiri baada ya muda itafunguka. Okay, ikishafunguka kama hivi, sasa hapa ndo una nafasi sasa, yani hapa hivi ni kama vile unayo ile selform kabisa. Kwa hiyo utaenda kwenye general choices, so form 5 selection, technical education, health education, diploma and others college. Kwa hiyo utachagua hapo mwenyewe unataka kwenda kubadilisha nini. Hapa hivi itakuonyesha yale machaguzi yako ya mwanzo. Umeona? Kwa mfano ulichagua form 5, umeona? Utabonyeza kwenda general selection. Hapa hivi utasubiri itafunguka. Itakuonyesha jinsi ulivyochagua mwanzo kwamba general selection uliwekaje, unataka iweje, sema form 5, technical education, health education iweje, namba moja chaguo la kwanza ni lipi. Kwa mfano huyu mtu anaonyesha chaguo la kwanza ni health, la pili technical, la tatu form 5, la nne education. Yeye ndo alivyochagua. Kwa hapa hivi ni wewe utakuwa na nafasi, useme technical unataka ubadilishe. Utabadilisha, utafuta, utaandika namba unayotaka. Sawa? Okay. Nadhani hapo umenipata. Kwa hiyo baada ya hapo ukishamaliza hapo unaenda form 5 sasa. Form 5. Okay. Utasubiri itafunguka. Baada ya hapo itakuonyesha kombi ulizo balance, hizi zitakuandikia hapa. Kama unataka kubadilisha, unabadilisha mwenyewe, ni wewe tu. Unabadilisha, unaweka wewe. Kama unataka kufuta kabisa unabonyeza kwenye hivi dustbin huko. Utachagua shule, itakuletea kabisa hapo. Rahisi, simple. Itakuonyesha hapa shule unayoitaka. Shule zote ziko hapa na kombi zao. Umeona? Hizi hapa zote, zote kabisa, zote zote zote. Sijui Azania, sijui na nini hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo utakufanya machaguzi yako. Kama unaendelea tena technical education, unaenda kuchagua tena. Unafungua. Ikishafungua hapo itakuonyesha vyuo na course zilizo balance za education hizi hapa. Kwa hiyo utafanya machaguzi mwenyewe, utabonyeza kwenye hivi sanduku. Okay. Baada ya hapo kuna health education. Okay. Hapa hivi ni vile vyuo vya afya. Hivi hapa. Utachagua mwenyewe tu, ni wewe. Hivi hapa vyote. BTCC sijui na nini, vyuo vimekuletea majina hapa. Utasearch, umeona? Tuseme kuna vyuo vya afya kama Muhimbili, umeona? Medical Laboratory, sijui Science Muhimbili College, vitu kama hivyo. Kwa hapo hivi utakuwa na nafasi nzuri kabisa ya wewe kufanya machaguzi yako. Ukimaliza kuna diploma courses, nafasi inayofuata. Hapa pia utajaza mwenyewe unapotaka, sijui PCE, CBE. Hapa hivi inamaanisha zile nini? Diploma, course za diploma. Yep. Kwa hapo utachagua mwenyewe. Kama vitu ulivyovichagua mwanzo haviku balance, hapo hivi utakuwa na nafasi ya kufanyaje? Kuchagua upya. Ndio maana wameviondoa. Sema ulichagua PCB lakini PCB haiko balance. Hapo utakuta wameiondoa. Utachagua upya. Oho, hapo hivi tuende kwenye others. Others ni zile college kama unakumbuka. Utachagua mwenyewe hapo, sijui BTS, sijui Accountability College of Business, ya na mavitu mengine. Kwa hapo utachagua mwenyewe. Ardhi, sijui na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kama nilivyokuelekeza. Baada ya hapo, ukishachagua hivi, kumbuka kusave, save and go back. Kuna save and go back, kuna save yenyewe. Hakikisha una save vizuri kabisa data zako na unaziweka vizuri salama. Hakikisha password yako hakuna mtu yeyote anayefahamu. Sawa, watu wako muhimu labda. Hakikisha so unaenda kulog. Ukienda useme kwenye makompyuta, useme kwenye hizi cafe, internet cafes, hakikisha ukisha login, ukishafanya mambo yako vizuri, make sure unafuta. Sawa, unafuta ile account, una log out. Hii ni muhimu ku log out kwa sababu mtu mwingine asije akaja pale akakubadilishia na vinginevyo.
Okay, nadhani tumefika tamati mwa tutorial hii fupi ya jinsi ya kubadilisha selection. Vitu vingine unavyoweza kuvifanya ni kama vile kuangalia results zako. Naamini kama umezingatia video hii hutoshindwa kubadilisha selection zako. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Nakukumbusha kusubscribe kwenye channel ya MultiSide kwani makala nyingi na bomba zaidi zinakuja kwako, iwe mwanafunzi au mzazi. Makala mbalimbali na tutorial nyingine nyingi za kufanya vitu mbalimbali zinakuja. Kwenye link in description hapa nimeweka link ya kombi ambazo unaweza kuchaguliwa kutokana na matokeo yako. Kwa hiyo unaweza kubofya link hiyo
Chini ya description. Kama hujaelewa mahali, tukutane kwenye comment na tukutane kwenye namba zangu za WhatsApp ambazo nimeziandika, nimekwisha kuzitoa, lakini pia kwenye namba za WhatsApp ambazo nimeziandika kwenye description ya hii video hapa chini. Nakukumbusha kusubscribe kwani ni muhimu, na makala bora zaidi zinakuja wakati mwingine. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Let me tell them how the thing go.